KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Jambo la msingi la kuzingatia ambacho tofauti inafanyika kutoka TASACO, hatuwasomeshi hawa watoto kwa sababu ni yatima. Hicho sio kigezo, na ndio maana ya fikra chanya. Hatuwasomeshi kwa sababu ni yatima, tunawasomesha kwa sababu wana ndoto za kufanya vizuri na kufanikiwa. Unajua, unaweza ukawa maskini alafu ukiulizwa nikupe nini uchomoke, nipe tu 200 ya maji au 200 ya soda au sigara nipige ganja. Wewe ni maskini mara mbili, kwa hiyo tunakuacha. Ukipona hatua ya kwanza ukasema naombeni mtaji, tutakupa mtaji. Jamani, pamoja. Kwa hiyo watoto hawa tunaowasomesha hatuwasomeshi kwa sababu ni yatima, tunawasomesha kwa sababu wana ndoto. Na ndio maana hatuishi kuwapa hivyo vidaftari na hizo uniform. Bado tunawaita, tunakaa nao, tunawahoji, wanaendeleaje, wanaonaje ndoto zao. Jamani, pamoja. Kwa hiyo huu mradi ni mkubwa na nataka niwahakikishie, Mungu akitusaidia tukauwezesha vizuri, miaka 10 ijayo tutakuwa na wakurugenzi wengi wenye roho kama ya kwako ambayo ilisaidia kumsomesha yule mtoto. Siku moja nilikuwa, asante kwa hayo makofi. Siku moja nilikuwa nawaambia watu, siku hizi tuna wafanyakazi ambao wana roho ngumu sana. Ukienda kwenye ofisi za umma au za binafsi, kuna mfanyakazi anakupokea kama anakudai siku nyingi, hutaki kumpa hela. Hakuna roho iliyonyooka ya kukuchangamkia. Sababu ni nini? Sababu ni ile kwamba mtoto anaishi Masaki, anaishi Msasani, anaishi Gongo la Mboto, alafu anasoma Majohe. Kule Majohe alifaulu shule ya kata. Serikali ilikuwa na lengo zuri la kujenga shule ya kata, lakini kumtoa Majohe kumrudisha Masaki, anakalia Banseni Bana. Kwa hiyo kuanzia Banana mpaka Mombasa anaungua kwenye Banseni Bana, anasoma kwa mateso. Ikija gari anataka kupanda, anamwambia chenga zimetosha. Yaani badala ya kuwa mtoto mzuri tunamuita chenga. Kwa hiyo ile ni chenga ya mchele ambayo haina thamani. Tunajenga kizazi ambacho kina roho ngumu. Jamani, pamoja. Ndio maana tunaishi nao mtaani, ni wa kwetu kabisa, hawaoni shida kukupiga kabali wewe mwenyewe wa mtaani, kwa sababu hata ukiwakuta kwenye gari hauwatetei, unawaacha wanaungua kwenye banseni bana. Lakini somesha mtoto mmoja, itazalisha. Wanaweza wasiwe wengi, lakini Mungu akitujalia hawa 50 wakafaulu vizuri, tutatengeneza kizazi kingine chenye utu, chenye kujali, chenye kukarimu tunapoenda kwenye ofisi zao. Jamani, ni kweli sio kweli? Na niwatie moyo viongozi wenye viti wa vikundi, niwatie moyo wadau mbalimbali kuweza kusapoti mradi huu na kusapoti miradi mingine ili tuweze kufanikiwa. Jambo la kustaajabisha ni kwamba pamoja na hawa watoto 50 kupatikana, hatuna mfadhili kutoka nje, hatuna mzungu. Hatuna mzungu. Kwa hiyo wanasomeshwa kwa nguvu ya vikundi vyetu sisi wana kikundi. Tunaweza tukajipigia makofi. Juzi nilikuwa naongea na walimu wangu nikawaambia hivi, na wewe nakwambia hivi mwenyekiti wa kikundi ulioko hapa, ninakwambia hivi, TASACO tuna vikundi takribani 100. Huu mradi wasomesha mtoto mmoja kwa mwaka unaoanza unahitaji si chini ya 1,700,000. 1,700,000. Katika vikundi hivi 100, kila kikundi kikasema tutaleta 10,000 10,000, tayari tutakuwa na shilingi ngapi? Milioni ngapi? 1,000,000, si ndio? Ile 1,000,000, mbona hamsemi? Ile 1,000,000 itatupa sisi nguvu ya kuweza kufuatilia ule mradi vizuri na kuwafuatilia wale watoto. Hii 700,000, hawa stafu na hizi suti zao zote zinatosha kutoa 700,000. Pamoja, semeni amina. Baadaye mtoe sadaka ya shukurani. Kwa hiyo vikundi mkitupa 1,000,000, sisi stafu tunatoa 700,000.
Jamani, tumesomesha hatujasomesha? Na hili si limepokelewa, eh? Bahati nzuri tunasomesha kwa namna shirikishi. Kuna ile tabia nyingine ambayo imeaminikaga, hata mimi nimeishuhudia. Ninachukua watoto wa watu waliozaliwa kabisa na wamama, alafu ninawatengenezea mazingira kwamba wao ni maskini, alafu ninawapelekea pale vidaftari vitano, alafu nawapiga picha, haya tabasamu, nyosha mikono juu ya yale madaftari, nyosha juu, nawapiga picha, natuma Ulaya. Likituma Ulaya, mzungu akiona anasema naweza kukurefund, nikupe shilingi ngapi? Milioni 5. Milioni 1 napeleka kwenye vile vidaftari, milioni 4 nanunua gari. Jamani, si ni sawa, eh? Lakini kwa upande wa TASACO tumesema tutaipeleka yote kwa ukamilifu. Tutaipeleka yote kwa ukamilifu. Kwa nini? Kwa sababu hatukuanzisha ili tujitajirishe, tulianzisha ili tuwasaidie. Kuna neno moja linasema, tumepewa kidogo tulichonacho, tuwabariki wasionacho. Kwa kama umepewa furaha ya kufurahia kizazi chako, hebu punguza hiyo furaha na wasio na baba na mama wafurahie kile kidogo ulichonacho. Juzi mwenyekiti mtendaji akatoa taarifa kidogo ya ilikuwa rahisi, lakini mimi nilipokea kwa uzito. Akasema TASACO tunadili na vikundi sana, na kumekuwa na mikopo ambayo hailipiki. Tuna mikopo chechefu. Mzee wangu Mlagala ataizungumza vizuri. Sasa ile mikopo imekuwa mingi sasa hivi tuna watu kama 6-7 wanatusumbua. Japo tunamshukuru Mungu pia ni wachache, lakini wamekuwa wengi kwa sababu yani kwenye vikao sasa hivi tunakaa tunajadili, jamani twende tukamfilisi. Nikawaambia hatujatengeneza taasisi ya kufilisi wajasiriamali. Kwa tukapiga break. Lakini akasema mtendaji, mwaka huu tumesomesha watoto wangapi? Vikundi vimetoa shilingi ngapi? Nikamwambia mwaka huu hatujachangisha. Ndio maana ile sadaka ya kuwasomesha watoto haijatoka mwaka huu. Ndio maana vikundi vinapata shida ya kuwa na mikopo chechefu. Kuna mtu ameelewa, eh? Kwa tukitoa ile sadaka ile 10,000 tukaitoa kwa uaminifu, mikopo chechefu itakuwa historia. Jamani, sawa sawa, eh? Na mimi nilipokea hilo nikasema kama mkurugenzi hilo nimelibeba na vikundi vyangu vitahamasishwa, vitatoa 10,000. Wangapi wananiahidi watatoa 10,000? Asanteni sana. Katika hivyo vikundi, wewe binafsi ukiwa na daftari 5 lete. Jamani, sawa sawa, eh? Au wewe ukiwa na birthday, unataka kula birthday yako, tuambie sisi tutakuletea watoto. Tukiwaleta wale watoto, hatuishii kula birthday, tunajenga ufahamu wao. Sababu kuna wengine pia wanatumia advantage ya kuwa yatima. Kuna wengine wameathirika, yani mimi kuna hata wamama huko mtaani wameathirika na umaskini. Mimi ni maskini, alafu amebaki kuwa maskini, anatakiwa apambane. Kwa hiyo hata yule mtoto tunatakiwa tumjenge kwamba pamoja na uyatima Mungu amempa ndoto, aifanyie kazi ile ndoto, sisi tutampandisha. Jamani, pamoja. Na kwa kusema hivyo, ninaomba niseme kwamba mwaka huu wa 2025-26 nitaitambulisha, ndio namalizia utambulisho wangu, nitatambulisha miradi mingine ambayo tutafanya mwaka huu. Ukipindua hivi kwenye karatasi yako, kuna stafu wa TASACO wakiwa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajidai pale. Tukipata neema mwakani tutaenda na wewe pia mwenyekiti, kama unataka sema amina, basi tujiandae. Kwa hiyo tuna miradi mikubwa miwili ambayo ina vipengele vingi, lakini mradi wa kwanza utakaotuongoza unaitwa Bemefo. Bemefo, huu ni mradi ambao umebeba pande nyingi. Pande ya kwanza umebeba elimu bora. Tutahamasisha, tutachangia, tutasimamia elimu bora kama taasisi na kama wadau wa maendeleo. Tutasimamia na kuhamasisha na kuisaidia serikali kupatikana kwa elimu bora, kwanza kwa Watoto wetu wale wasomesha, lakini kwa watoto wengine. Lakini pia tutatoa elimu ya malezi bora. Kuna namna sisi wajasiriamali, wajasiriamali oye, wajasiriamali safi. Mtengela ameanza kuniridhisha wanasiasa, lakini nilikuwa na maana ya kuwashtua mnisikilize. Kuna namna wamama na wababa tunawalea watoto wetu, hatuwaandai kama watoto watakaokuja kufanikiwa baadaye. Tunawalea watoto wetu, hatuwaandai kama viongozi wakubwa wa hili taifa baadaye. Tunawalea watoto wetu, hatuwaandai kama mameneja wa baadaye. Jamani, tunaelewana vizuri eh? Yaani unamlea mwanao akivunja glasi unamwambia lione kichwa kama panzi, unafikiri huyo mtoto atakuja kuwa mkurugenzi? Jamani, ninaeleweka vizuri? Ukimnenea mtoto wako mambo mazuri, yule mtoto atakuwa mzuri. Na hili nimejifunza kwa wengi waliofanikiwa, wakina Barack Obama. Barack Obama nilisikiliza siku moja, anasema suti yake ya kwanza kuvalishwa, alivalishwa na mama yake, akamwambia utakuja kuwa rais wa ulimwengu. Hakujua, Mwafrika mmoja hivi, hakujua itakuwaje, lakini siku ya siku alikuwa. Jamani, ninaeleweka vizuri? Jamani, tunaelewana vizuri? Sasa ni wamama wangapi kutoka kwenye vikoba hivi tulivyo navyo wanawaandaa watoto wao kuja kuwa viongozi wakubwa baadaye? Wakina Sidodo wengine, wakina mwenezi wengine, wakina manager wengine, wakina mratibu wengine, ni wangapi wanawaandaa? Kwa hiyo tutatoa elimu ya malezi bora, lakini pia tutatoa elimu ya afya ya akili. Afya ya akili. Wale ambao tunajidharau, tunajichukulia poa. Nilikuwa nawaambia wanachama wangu wa vikoba mahali fulani, nikawaambia miaka ya nyuma ya 2010, 2011, 15, walikuwa hata hizi t-shirt zetu hizi tunazozivaa leo, walikuwa wanavaa vi-t-shirt fulani vifupi, vya raundi, vyepesi ambavyo yani huna hadhi navyo. Lakini tulipokuja TASACO, kwa sababu sisi kidogo Mungu ametujalia kaafya, hatujafika bado tunajifunza, tukasema watu wetu hawatavaa vi-t-shirt, watavaa t-shirt zenye heshima. Jamani, zina heshima hazina heshima? Zinatuheshimisha hazituheshimishi? Yaani leo wewe ukivaa t-shirt hiyo ya TASACO na Madam Glory aliyevaa ya DCB mko pamoja. Jamani, si ni sawa eh? Kwa hiyo manake kwa namna nyingine ni kwamba wewe na mtu wa benki hamuachani mbali. Hamuachani mbali. Sio zamani mtu anakuja kwenye kikundi kama anaenda kwenye udaku. Unapiga zako kijora safari, umeoga hujaoga haijalishi. Niliwaambia watu wangu wa humu ndani, nikawaambia ofisi yetu haitakuwa ofisi ya vikoba vile vya mtaani vya kukaa chini. Hiyo hadhi imepita. Ndio maana ofisi yetu ina mazulia, ofisi yetu ina feni, unagonga hisa unapepewa na feni. Hapo hata umaskini unatikisika kidogo, unakaa mbali na wewe. Jamani, inaeleweka vizuri? Mpigie makofi Mungu aliyetusaidia. Vikoba tulivyovipokea sisi kutoka Uhiki kipindi hicho, tulikuwa tunakaa chini kwenye mkeka, tunakalia mkeka mwaka mzima mpaka tunamaliza vile mkeka umeisha. Yaani umeisha. Alafu pale kwenye center tunaita center, ataambulia 50,000 au 30,000. Kama ni sofa zimeisha, sasa hivi tunakalia ofisini. Na sio ofisi tu, ni ofisi yenye viwango.
Tatu, wanafunzi wenye kiu na ndoto ya kufanya vizuri na kufanikiwa katika masomo pia na baadaye kwenye ndoto zao. Sababu ya maono hayo: moja, idadi kubwa ya watu wanaohitaji taarifa sahihi kuhusu vikundi. Mbili, wajasiriamali wengi wanahitaji mikopo yenye masharti nafuu. Tatu, maelekezo ya serikali katika kuiwezesha jamii kujiongezea kipato. Nne, kushiriki.
Katika kuinua kiwango cha ufaulu hasa katika makundi maalum. Hapa nazungumzia watoto. Matokeo ya maono haya: idadi ya waliofikiwa katika kipindi hiki cha mwaka 2024-25 ni idadi ya vikundi ni 85, sawa na watu 2050, ambapo kati yao wanawake ni 1950 na wanaume ni 100. Mbili, idadi ya vikundi vilivyoundwa mwaka 2024 na 25 ni 34. Idadi ya vikundi vilivyofikiwa na kuimarishwa, kuna vikundi vile vilikuwa vinalegalega, havina msimamo, havieleweki, ni 4. Idadi ya vikundi waliojiunga na mfumo wa vikoba endelevu ni 4. Ya mwisho, kiwango cha elimu cha juu cha mikopo inayotolewa kwa wanachama tumefikia kiwango cha shilingi milioni 5. Jamani, tujipigie makofi. Huduma zinazotolewa. Huduma zinazotolewa na taasisi. Huduma ya kwanza ilikuwa ni mradi wa Somesha Mtoto Mmoja, ambapo mradi huu ulikuwa unawalenga watoto wenye ndoto za kufanikiwa mashuleni. Tumefikia shule 9 katika kata ya Gongo la Mboto na kata ya Ukonga. Watoto hao tuliowafikia ni watoto 50 ndani ya mwaka huu, wa kike wakiwa 18 na wa kiume 32. Manufaa ya uwepo wa taasisi katika jamii. 1, mtazamo chanya uliopatikana kwa wanajamii kuhusu vikundi vya huduma ndogo za kijamii. 2, maisha ya wajasiriamali wadogo yameboreshwa na kukuza mitaji yao. 3, usimamizi mzuri wa vikundi vya kuweka na kukopa umeongezeka. Tumesema kule juu vikundi vimeongezeka, vimefika 85. 3, vikundi vinamiliki miradi ya pamoja yenye thamani ya milioni 21. 4, kuwaunganisha wanajamii na wadau mbalimbali kama vile NSSF. Tuna mradi wa Bimika na NSSF, watu wanapata huduma za afya pamoja na kujiwekea kipato pale ambapo atastaafu, atafikia umri wa kustaafu. Kwa hiyo tunawaunganisha wanajamii na wadau mbalimbali kupitia Bimika, mradi unaitwa Bimika na NSSF. Pia tunaunganisha wanajamii na wadau wengine kupitia benki. Tunafanya kazi na benki za DCB pamoja na Azania. Kusimamia utoaji wa huduma kwa wanachama waliopata mikasa. Hapa tunawahudumia waliopata mikasa, namaanisha misiba. Tunatoa faraja, tunatoa huduma za maturubai, viti, masahani, masufuria pamoja na mkono wa pole. Pia na nguvu kazi, tunaenda tunafanya kazi, tunawahudumia, kuwapa faraja waliokutwa na mkasa. Ya mwisho, tumewezesha watoto zaidi ya 50 kuwa na uhakika wa masomo kupitia mradi wa Somesha Mtoto Mmoja. Huwa tunafanya mwanzo wa mwaka na katikati ya mwaka, tunawahudumia, tunawapa vifaa vya masomo na kuwafuatilia. Asanteni.
Nayo kuifikia jamii ya wajasiriamali wenye kipato cha chini, cha kati na kile cha juu, na wote kwa pamoja wakifikia lengo la kufanikiwa katika maisha. Katika kufikia hili tunafanya yafuatayo: kuhamasisha kujiwekea akiba kwa njia ya kujiunga katika vikundi vya pamoja kulingana na kipato walichonacho, kutoa elimu ya ujasiriamali na uendeshaji wa vikundi ili kufikia lengo la kila mmoja, kuwasaidia kufikia vigezo vya kisheria ikiwa ni pamoja na usajili kwa mujibu wa miongozo ya kiserikali iliyopo na itakayokuwepo, kuwapatia vifaa vya uendeshaji vikundi kwa usalama na uwazi, kuwasimamia katika kufikia malengo yao, kuboresha maisha na kuongeza thamani ya kila mjasiriamali. Mbili, kutoa elimu ya fikra chanya ili kuhakikisha jamii inajitambua na kuwajibika kutatua changamoto zetu. Katika haya tunafanya yafuatayo: kuwaongoza kuzijua na kuzitatua changamoto katika maisha yetu ya kijamii, kutoa elimu ya kujitambua na kifikra katika kupambana na kutatua changamoto zetu, kuwaunganisha vikundi katika umoja ili kuanzisha miradi ya pamoja na pia kutatua changamoto zetu kijamii na kumuongezea thamani mjasiriamali, kuwajengea uwezo wanajamii katika masuala mbalimbali ya kitaifa kama vile masuala ya mazingira, utawala bora, vita dhidi ya madawa ya kulevya, umoja, mshikamano wa taifa letu. Kusaidia makundi ya watu wenye mahitaji maalum. Hapa tunafanya yafuatayo: kuwatambua na kuwaibua wanafunzi wenye mahitaji hasa yatima, kuwajengea uwezo wa kufanya vizuri katika masomo yao ili kutimiza ndoto zao, kuwapatia vifaa vya shule kulingana na mahitaji yao, kuwaunganisha na fursa za ufadhili ili kufikia ndoto zao. Katika kukamilisha maono yetu, tumeyagawanya katika makundi matatu yafuatayo: kuhamasisha, kuanzisha na kusimamia vikundi vya kuweka na kukopa, yani CMG au vikoba; kutoa elimu ya fikra chanya kwa wanavikundi na jamii ya Kitanzania ili kujikwamua na kuiletea maendeleo; kusaidia makundi ya watu wenye uhitaji maalum. Katika mwaka huu taasisi yetu ilikuwa na miradi mitatu mikuu mitatu. Mmoja ulikuwa Somesha Mtoto Mmoja. Mradi huu unalenga kuhamasisha katika jamii kujitoa katika kusaidia watoto yatima wenye ndoto za kufanikiwa na kufanya vizuri masomo yao. Mpaka sasa tumefanikiwa kuwahudumia watoto 50, kati yao watoto wawili wana ufadhili wa kudumu na wapo elimu ya sekondari na watoto wengine 48 wanasoma elimu ya msingi. Mbili, boresha maisha. Mradi huu unalenga kuunganisha vikundi kuwa katika umoja, ambapo ndani ya mwaka mmoja mradi huu tayari umefikia katika wilaya mbili, yani Ilala, kata ya Sabasaba, Ukonga, Gongo la Mboto, Buyuni, Nyeburu, Kivule na Kipawa. Kinondoni kata mbili, Makumbusho na Mwananyamala. Tumewafikia zaidi ya vikundi 100. Hasa tulipo leo ni wenyeji wetu Umoja wa Ukonga. Umefanikiwa kumiliki maturubai matatu, viti 400, sahani 400, serving dish 3 pamoja na masufuria. Mradi huu unawanufaisha wanakikundi katika starehe na mikasa, pia vinakodishwa na kuongeza kipato. Tatu, Community Microfinance, yani CMG. Mradi huu unalenga kutoa elimu ya kuhamasisha wanajamii kuanzisha vikundi zaidi ya kuweka akiba, kusaidia na kukopeshana. Hadi sasa tumefanikiwa kuanzisha vikundi zaidi ya 110 katika mkoa wa Dar es Salaam. Pia ndani yake kuna mafunzo ya uwezeshaji jamii ambapo wapo walimu 17 mpaka sasa. Matarajio kiuchumi. Tunatarajia kuzifikia wilaya, mikoa mingine nje ya Dar es Salaam katika kutoa elimu ya kujiwekea akiba na kujikwamua kiuchumi, kifikra na kumiliki mali kwa kuzingatia kipato na uhalisia wa maisha yetu ili iwe rahisi kutekelezeka na kushiriki kwa moyo katika kuijenga nchi yetu. Kielimu, kuongeza wigo wa kusaidia watoto wenye uhitaji maalum katika masuala ya kielimu ili kujenga taifa letu lenye furaha na kujitegemea. Afya, kutoa elimu kwa wanachama wetu kwa kuhakikisha wanakuwa na afya bora na uhakika wa matibabu kwa kuwaunganisha na mashirika yanayotoa huduma za bima za afya pamoja na kuchangia katika utoaji wa huduma bora za afya kwa jamii. Mazingira na utawala bora. Tumedhamiria kupanga kutoa elimu kuhusu matumizi ya nishati safi, utunzaji wa mazingira na kutatua changamoto zetu wenyewe kuepuka utegemezi. Asante kwa kuwasilisha.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.